Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baada ya tsunami iliyosababishwa na mlipuko mkubwa wa volkano kugonga visiwa vya Tonga, mataifa ya New Zealand na Australia yatuma ndege kutathmini athari iliyotokea. Tutapanda boti katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenda katika visiwa vya mbali kutazama jinsi chanjo zinavyowafikia mamia ya watoto.
Hakuna hata motivation moya hata nishaona hata siku moja, ni kusumbuka tu, kuteseka mpaka kusudi nifike kule.
Foleni ndefu zinazosababishwa na vipimo vya korona mpakani zimesababisha upungufu wa mafuta nchini Uganda. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na matokeo ya AFCON. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Australia na New Zealand zimetuma ndege kufanya ukaguzi katika visiwa vya Tonga kupata tathmini ya uharibifu uliosababishwa na mlipuko wa volkano ya chini ya maji iliyosababisha tsunami siku ya Jumapili. Mamlaka za Tonga zimeomba kuwe na uvumilivu huku serikali ikijipanga kutoa huduma za misaada. Kisiwa kikuu cha Tonga kimefunikwa na jivu na pwani yake upande wa magharibi imeharibiwa vibaya. Shirika la Msalaba Mwekundu linataka kusambaza msaada ambao upo tayari ndani ya kisiwa hicho kwa jamii ambazo hazina maji au makazi. Itachukua karibu majuma 2 kuimarisha huduma za mawasiliano nchini humo. Esther Kahumbi anatueleza zaidi.
Ni ndege ya kijeshi ya kukagua eneo ikiondoka Auckland, New Zealand kuelekea Tonga. Australia pia imetuma ndege zake kufanya tathmini ya kiasi cha uharibifu uliosababishwa na mlipuko wa volkano iliyo chini ya bahari.
What the Orion is doing is,
Kinachofanywa na Orion ni kukagua, kama vile Australia inafanya, ukaguzi wa angani haswa wa visiwa vilivyoko, na kisha kutoa taarifa hiyo kwa raia wa Tonga na mamlaka zake.
and then of course provide that information to the people of Tonga and Tongan authorities.
Picha za satelaiti zilinaswa wakati tsunami iliyosababishwa na mlipuko huo ilikumba Tonga na kote katika bahari ya Pacific. Shirika la Msalaba Mwekundu linakadiria kuwa zaidi ya watu 80,000 wameathirika na mlipuko huo.
The last communication that
Mawasiliano ya mwisho ilikuwa mara tu baada ya mlipuko na baada ya hapo yakakatika. Kwa sasa tunajaribu juu chini kuwasiliana kupitia simu za satelaiti, lakini hatujapata ishara yoyote.
picked up any signals.
Raia wa Uingereza Angela Glover alionekana mara ya mwisho na mumewe akiwa amening'inia kwenye mti kabla ya kusombwa na tsunami. Alihamia Tonga mwaka 2015 kuanzisha hifadhi ya wanyama ambapo amekuwa akiwatunza mbwa wasiokuwa na makazi. Ndugu yake aliiambia BBC kuwa mwili wake umepatikana. Wanasubiri thibitisho rasmi la kifo chake.
Angela alikuwa ni kama moyo wa familia yetu, na moyo sasa haupo tena. Ameacha pengo kubwa sana.
Mawasiliano Tonga bado hayajaimarika na hali hiyo ya kutojua hatma ya wapendwa wao inazidisha wasiwasi. Esther Kahumbi, BBC.
Namna ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa ya tsunami hiyo, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Nyota wa tenis duniani Novak Djokovic amewasili katika mji mkuu wa Serbia baada ya kutimuliwa kutoka Australia kutokana na kutokuwa na chanjo ya COVID. Mchezaji huyo namba 1 duniani alikuwa na matumaini ya kutetea taji la Australia. Aliondoka mjini Melbourne baada ya rufaa yake kukataliwa. Chini ya sheria za uhamiaji za Australia, Bwana Djokovic hawezi kupewa visa nyingine ya kuingia Australia kwa miaka 3, lakini anaweza kupewa kipaumbele maalum pale itakapobidi. Kuna taarifa kwamba zaidi ya watu 50 wameuawa katika shambulio la bunduki katika jimbo la kaskazini magharibi la Nigeria la Kebbi. Tukio hilo limetokea siku ya Ijumaa katika kijiji cha Danke kwenye eneo la Danko Wasagu, lakini taarifa ndio kwanza zinajitokeza kutokana na kutokuwepo na mtandao wa simu katika eneo hilo. Hii inakuja wiki moja baada ya watu 200 kuuawa kwenye jimbo jirani la Zamfara.
Majeshi ya Taliban yamerusha maji ya pilipili kutawanya wanawake waliokuwa wakiandamana katika mji mkuu wa Afghanistan kudai haki ya kupata elimu na kufanya kazi. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa viongozi wa Taliban wanaendesha ubaguzi kwa misingi ya kijinsia na udhalimu dhidi ya wanawake na wasichana. Umoja wa Mataifa unasema mkakati wa kuwatenga wanawake na wasichana kupata elimu na ajira unachochea kuelekea kwenye ufukara. Na kimbunga cha msimu wa kipupwe kimesababisha upepo mkali katika eneo kubwa la Marekani. Hali ya dharura imetangazwa katika majimbo ya Georgia, Virginia pamoja na Carolina ya Kusini na Kaskazini. Zaidi ya watu 145,000 hawana umeme na watu wawili wamepoteza maisha. Wakati huo huo, matufani kadhaa yametikisa Florida na kuharibu nyumba kadhaa. Mamia ya watoto wanaoishi visiwani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakosa huduma za chanjo muhimu za utotoni za kuwakinga na maradhi kama vile ukambi au surua na homa ya ini. Watoto hao wanaishi maeneo ya vijijini huku vituo vya afya vikifikiwa kwa njia ya boti peke yake. Kukabiliana na tatizo hilo, wafanyakazi wa afya kutoka kisiwa kikubwa zaidi mashariki mwa nchi hiyo wameandaa ujumbe maalum wa kuwafikia na kuwapatia chanjo watoto hao. Mwandishi wa BBC wa idhaa huduma wa habari za afya Rhoda Odhiambo amesafiri pamoja na watu hao kuelekea katika kisiwa cha Ijwi, jimbo la Kivu ya Kusini.
Ujumbe wa kwenda kuokoa maisha umbioni kufanyika katika kisiwa kilichosahauliwa barani Afrika cha Ijwi. Muuguzi Sylvie Bahati yu safarini kuelekea katika visiwa vidogo vinavyozunguka Ijwi angalau mara moja kwa mwezi. Hii leo Sylvie anaelekea katika kisiwa cha Birembe ambako mamia ya watoto huko hawajapata hata dozi moja ya chanjo za watoto.
Kenye kinatuma mimi napendelea kwenda kule ni juu ya kuwaza kusauver maisha ya bale batoto basikie pata hizi magonjwa zenye tunapashwa kuprévenir kusudi basigonjwe, ni kuwaonea huruma. Ile natuma mtu anapita mshida na hangepashwa pita mshida.
Tukiwa njiani kuelekea huko, boti iliyotubeba iliishiwa na mafuta na tulilazimika kupiga makasia hadi mwisho wa safari.
Mimi napitaka marisques za mingi, mimi napita mai maji mpaka kule, hakuna hata motivation moya ate nishaona hata siku moja. Ni kusumbuka tu, kuteseka mpaka kusudi nifike kule.
Katika kisiwa cha Birembe ninakutana na Furaha Nzembi. Alijaliwa kupata mtoto mwaka jana ambaye bado hajapata chanjo muhimu za watoto. Amekosa karibu chanjo 8 tofauti.
Mwabo bana 11 bapatile vaccine yesu twabona obwato bakatwara.
Nina watoto 11. Watoto wangu wa kwanza wameshapata chanjo kwa sababu tulikuwa na mashua ambayo tulitumia kuwapeleka hospitalini.
Asa lero bwasi bwabere bwashaja byabonekana ku asa lero bwasi bwabere bwashaja byabonekana ku omuntu ayikala
Kwa sasa boti imezeeka na hatuwezi kuitumia. Hatuna budi ila kuketi tu na kuwasubiri wauguzi.
Baadhi ya chanjo alizozikosa ni pamoja na polio, ukambi, chanjo ya homa ya ini na ya BCG ambayo inamkinga mtoto dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu.
amana gokupata omwana
Ni muhimu sana watoto kupata chanjo. Sidhani kama kuna mtu yeyote anayeweza kukataa mtoto wake kupata chanjo endapo ana uwezo wa kumpeleka kliniki.
kurusa bala bulala amalwala
Changamoto zetu ni kama ni ukosefu wa boti, na wakati boti inapatikana, mawimbi ya ziwa Kivu inafanya tusitishe safari zetu.
kurusa bala bulala amalwala gaingia abana mibiri gasemenyekene.
Wauguzi katika kisiwa cha Ijwi wanalazimika kutumia boti kama hizi kusafirisha chanjo za watoto katika visiwa mbalimbali hapa. Ni mpango ambao haufanyiki kila siku, kwani madaktari hawajui iwapo wamepanga safari kama watapata boti, na huenda wakakosa, basi watalazimika kusitisha safari yao kwa muda usiojulikana. Miezi michache iliyopita kumekuwa na mlipuko wa kila mara wa ugonjwa wa ukambi au surua katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Waziri wa Afya nchini humo Dr. Jean-Jacques Banda anasema wizara yake imeweka mikakati mbalimbali kusafirisha bidhaa hizi muhimu katika maeneo yasiyokuwa na barabara zinazopitika.
Nous avons même, grâce
Tuna kampeni za chanjo. Tunasema asante kwa msaada tunaopata kwa washirika wetu kutoa chanjo hizi katika maeneo mbalimbali.
Arrivent avec des drones pour accéder aux zones les plus reculées où les difficultés de route.
Kwa maeneo ya mbali sana ambako barabara ziko katika hali mbaya, tunatumia drones au ndege zisizo na rubani kupeleka chanjo kwenye vituo vya afya.
Nous utilisons la technologie via des drones pour envoyer assurer la vaccination.
Hata hivyo, wahudumu wa afya kisiwani Idjwi wanasema iwapo changamoto hizo hazitashughulikiwa hivi karibuni, watoto hawa wataendelea kukosa chanjo za kimsingi zinazosaidia kukomesha kupata magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika kwa chanjo. Rodo Odhiambo, BBC, Idjwi, DR Congo.
Na matangazo haya kumbuka, unaweza kuyapata mubashara kupitia channel ya YouTube ya BBC, hali kadhalika kupitia Facebook. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Kuna uhaba mkubwa wa mafuta nchini Uganda kufuatia msongamano mkubwa wa malori mpakani mashariki mwa nchi hiyo. Madereva wa malori wamekuwa wakilalamika kuhusu masharti yaliyowekwa na serikali ya Uganda kuwa wapimwe COVID katika maeneo ya mipakani hata kama wataonyesha cheti cha kuthibitisha kuwa hawana maambukizi, amri ambayo ilitolewa mapema mwezi huu. Isaac Mumena amekuwa akitathmini athari ya uhaba huu kwa biashara, na hii ni taarifa yake kutoka Kampala.
Katika baadhi ya maeneo mjini Kampala kuna uhaba mkubwa wa mafuta katika vituo. Wengine wamekuwa wakionyesha bei tofauti na ile wanayotoza wateja wanapofika kwenye sehemu zenyewe ya mafuta. Matumizi ya mafuta na bidhaa zake nchini Uganda kwa siku ni lita milioni 6.5 na yote huagizwa kutoka nje. Bei ya mafuta imekuwa ikipanda kuanzia mwaka uliopita. Ongezeko la bei la hivi karibuni limewaumiza watu zaidi.
We are from the heart of school fees.
Shule zimefunguliwa kwa sasa na wengi wetu tuna watoto, na kama si watoto tuna ndugu zetu. Tumetoka kulipa ada tu juzi baada ya kukaa nyumbani kwa muda mrefu. Bila shaka inatutatiza kiuchumi. Tunakuwa na bajeti na kwa njia moja au nyingine hili linatutatiza. Najua hata bei ya bidhaa nyingine zitaongezeka.
Bei ya mafuta inaongezeka kila siku. Kwa sisi watu wa bodaboda tunataka kupata faida, lakini siku hizi unakwenda safari moja tu na unapata pesa kidogo sana. Wakati mwingine hata unakwama kwenye foleni mpaka mafuta yanakuishia kabisa.
Foleni ya malori ya mafuta inasemekana kufika hadi kilomita 70, pamoja na kuwa Uganda imeondoa masharti ya kupima COVID kwa lazima siku mbili zilizopita. Tayari kulikuwa na magari mengi mpakani. Wizara ya Nishati imetoa wito kwa mawakala kutopandisha bei ya mafuta, wakipendekeza isizidi dola 1.4 za Marekani kwa lita.
What I can say now is to call upon the dealer,
Ninachotaka kusema ni kwamba ni kutoa wito kwa wafanyabiashara wa mafuta wasitumie fursa hii kuwalaghai Waganda. Najua tunafuata mfumo wa uchumi huru ambao mahitaji ya soko ndio yanayotoa mwelekeo wa bei ya bidhaa, lakini si sawa kufanya ulaghai.
but it's not good to cheat.
Lakini hili halizingatiwi. Katika baadhi ya maeneo vijijini, lita moja ya petroli imekuwa ikiuzwa hadi dola 3. Ni wazi kuwa bei ya mafuta kote duniani ilikuwa imepanda. Yanakotokea katika mipaka ya Uganda imefanya hali kuwa mbaya zaidi. Na hata kama malori yanaruhusiwa sasa hivi baada ya kuthibitisha kuwa hawana maambukizi ya COVID-19, huenda ikachukua muda wa bei za mafuta kurudi kama ilivyokuwa kote nchini. Isaac Mumena, BBC, Kampala.
Naam, kutoka Uganda twende nchi jirani ya Tanzania ambapo shule zimefunguliwa nchini humo, ambapo agizo la serikali ya kuruhusu wanafunzi waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo mimba za utotoni limeanza kufanyiwa kazi. Awali serikali ilipiga marufuku wanafunzi waliopata ujauzito wakiwa shuleni kuendelea na masomo. Mwandishi wetu Abu Bakar Famau anatuarifu zaidi kutoka Dodoma.
Ni katika mojawapo ya shule za sekondari hapa mjini Dodoma, na leo hii shule zote zimefunguliwa hapa nchini Tanzania, na vile vile ndiyo mwanzo wa kutekelezwa kwa agizo lililotolewa na serikali la kuwaruhusu wanafunzi ambao kwa sababu moja au nyingine wamekatisha masomo yao, ikiwemo wale wanafunzi wa kike ambao walishindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya kupata ujauzito. Mpaka sasa haijafahamika ni wangapi kati yao wameweza kurudi mashuleni hii leo.
Lakini kwa mujibu wa mratibu wa Wizara ya Elimu anasema bado wanafuatilia kwa karibu ili kuweza kujua ni wangapi kati ya wanafunzi hao wamefanikiwa kurudi mashuleni. Tukumbuke tu kwamba agizo hili lilitolewa mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana, wakati serikali ikiadhimisha miaka 60 ya nchi, ambapo Rais wa Tanzania pamoja na Waziri wa Elimu wamesema kwamba marufuku iliyokuwa imewekwa hapo awali hivi sasa imeondolewa. Mimba za utotoni nchini Tanzania ni suala kubwa sana linalosumbua baadhi ya watoto wa kike katika maeneo mbalimbali na hivyo kuathiri takriban maelfu au malaki ya wanafunzi wa kike. Na awali palipokuwa na katazo la wao kurudi mashuleni, walikuwa wanakwenda katika vyuo mbalimbali vya stadi za ufundi na kujifunza stadi mbalimbali za kuwezesha kuendelea na maisha yao. Hivyo hii inawezekana ikawa ni fursa kwa wao tena kuendelea na maisha yao na kutimiza ndoto zao za elimu.
Abubakar Famau huyo kutoka nchini Tanzania. Tutoke Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Mbali. Serikali ya China inatayarisha mpango wa dharura kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, huku mamilioni ya raia wakianza kusafiri nchini kote kusherekea mwaka mpya. Kuna hofu safari za msimu huu zingeweza kushuhudia kusambaa kwa Omicron nchini kote. Wakati huo huo, vizuizi bado vipo katika baadhi ya sehemu za Ulaya, kwani bado maambukizi yako juu. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Kwa kuwa mwaka mpya wa Kichina na michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi vyote hivi vinakaribia kuanza, vitasababisha watu kusafiri nchini kote. Hivyo serikali imedhamiria kuidhibiti COVID. Sherehe hii ifanyikayo majira ya spring ni kubwa kabisa duniani, na kwa sababu hiyo mamlaka zinatayarisha mipango ya kudhibiti safari za watu wengi.
Tutashirikiana na mamlaka za maeneo husika kurekebisha mipango ya usafiri ikiwa maambukizi yatazuka katika maeneo hayo. Tutasimamisha au kupunguza treni za abiria katika maeneo yaliyoathiriwa, kuzuia au kusimamisha uuzaji wa tiketi katika vituo vya usafiri.
Serikali ya China inatarajia safari karibu bilioni 1.5 ambazo zitafanyika wakati wa majira haya ya spring. Na huku aina ya Omicron inahofiwa itasambaa kwa kiasi gani katika wiki zijazo. Nchini Ufaransa, wakati huo huo, bunge huko limezikubali hatua za serikali za hivi karibuni kabisa za kupambana na COVID. Sheria mpya ambayo inaanza kutumika siku ya Alhamis inamtaka kila mtu mwenye zaidi ya miaka 16 kuwa na cheti cha chanjo ili kuweza kuingia maeneo ya umma. Na Amsterdam, huku idadi ya maambukizi ikifikia kiwango kipya cha juu, maelfu ya watu walijazana barabarani kupinga vizuizi vilivyowekwa. Uholanzi imepunguza baadhi ya hatua zilizochukuliwa wakati wa sikukuu za Christmas, lakini baa, migahawa na vituo vya utamaduni viliamrishwa kufunga mpaka angalau tarehe 25 Januari.
I think, in fact, we are one of the only countries
Nafikiri kwa kweli sisi ni mojawapo tu ya nchi ambayo bado watu wamefungiwa. Nchi zilizo karibu na sisi kwa kweli zinarejea katika maisha ya kawaida.
Katika kujibisha maandamano, polisi wa kutuliza ghasia walitawanywa katika jiji lote, huku baada ya miaka karibu miwili nchi nyingine duniani kote zikiendelea kupambana na usambaaji wa COVID. Chamomari Matata, BBC.
Na msikose kusikiliza matangazo ya asubuhi ya Amka na BBC kila siku asubuhi saa 12 kupitia radio shirika na pia kupitia bbc.com kwa Kiswahili. Dira ya Dunia ni jioni 12:30. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Katika baadhi ya maeneo yenye uhalifu wa juu hapa Uingereza, watoto wamekuwa wakisaidiwa na waangalizi wakati wa kwenda na kurudi shuleni. Mpango huu unafanana na ule wa jimbo la Chicago nchini Marekani na kwa sasa umekuwa ukiendeshwa magharibi mwa England. Shule ambazo zinashiriki mpango huo zimechaguliwa kulingana na taarifa za kiintelijensia za polisi. Ambwene Mwamwaja ametuandalia taarifa hii.
Yeah, guys, you can come through, you can come through.
Ana kimo kirefu na amesimama hapa akiwatazama watoto wanaotoka kwenye shule ya Akbolton huko Spark Hill, Birmingham. Jina lake ni Callum Dunn. Anafanya kazi na kundi linalojulikana kama MAD, kirefu chake kwa Kiswahili kuleta mabadiliko. Ni mmoja wa kundi la waangalizi wanaohakikisha wanafunzi wako salama wanapokwenda na kurudi shuleni.
The chaperones are in the prominent places, if you like, so they're easily identifiable by the students.
Hawa wazazi wanakuwepo katika maeneo mahususi, wanajulikana kwa urahisi na wanafunzi, Wapo kwenye
They're on key routes home.
And also in areas that we know hotspots.
njia maalum kurudi nyumbani na maeneo ambayo yanajulikana kutokuwa salama.
So they provide a refuge. So if there are students who feel they're at risk or they feel that they're vulnerable, they can see them there, see those chaperones, they're marked out MAD on their jackets, and then they can approach them and the chaperones can make sure they feel safe.
Endapo kuna wanafunzi wanahisi wapo hatarini, wanaweza kuwaona wazazi hao na makoti yao yameandikwa MAD, kwa hiyo wanaweza kuwafuata na watahakikisha kuwa wako salama.
Hii ni mojawapo ya shule nyingi zilizopo eneo la magharibi mwa kati ya England ambazo ziko katika mpango wa majaribio unaitwa Twende Pamoja. Katika kwa hali hiyo, watoto wanapitia njia ya kwenda na kurudi shuleni ambapo biashara ya madawa ya kulevya na magenge ya uhalifu ni tatizo.
Bahati nzuri hakuna mmoja wetu yeyote ambaye amepatwa na matatizo hayo mitaani, lakini tuna uhakika kuna watu hatari huko, na kwa hali kama hiyo unataka kuwe na usalama.
Thankfully, none of us have ever been involved in such violence across the streets, but we do know that obviously there are people out there, there are the dangers of the world out there, and you want to be protected in such situations. So the fact that these chaperones are out here now, it does make everybody feel 10 times safer.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba kwa wazazi hawa wamejitolea, inatufanya tuhisi tuko salama mara 10 zaidi.
I think that every student should get the chance to go home safely and don't have to worry about anything like that.
Nadhani kila mwanafunzi anahitaji kurudi nyumbani salama na kutokuwa na hofu ya kuhusu jambo lolote, na inaogopesha zaidi kwenda kwa mtu usiyemfahamu kumwomba msaada.
And it's more scary to go to a stranger and ask for help, so to know that there are trained professionals there, that we know that they're there to protect us, then we can go to them.
Kwenda na kurudi shuleni kunaweza kuwa hatari kwa vijana katika miji mikubwa. Kijana wa miaka 18 alichomwa kisu na kufariki sio mbali kutoka sehemu hii wiki chache zilizopita.
We found a machete into the Ackers Woods just up there.
Kalamdani anaonyesha eneo hili la bustani ambalo yeye na wenzake wanakuwepo baada ya watoto kutoka shule. Inajulikana kama Akas na ipo karibu kabisa na shule ya Akboton Academy.
Si mara nyingi mambo mabaya yanatokea hadharani.
When bad things happen, it's not often in the eyesight of the public. So that's why green areas and big parks like this are often places where a lot of things will happen out of eyesight.
Ndiyo maana maeneo ya utulivu na bustani kubwa kama hii mara nyingi ni mahali ambapo mambo mengi yanatokea bila watu kuona.
Kalam anasema kwa sababu wao hutumia muda mwingi wakiwa na watoto, huwa wanahisi endapo kuna kitu kibaya na wanaweza kutambua mara moja ikiwa kuna uwezekano wa kutokea matatizo. Iwapo mpango huu utafaulu, basi mbinu kama hii ya kuwapa ulinzi watoto itatumiwa katika maeneo mengine ya England na Wales. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Naam, tuangalie sasa kandanda na joto la kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Kuna mechi kadhaa zimemalizika muda mfupi tu uliopita. Tutizame, Burkina Faso walikuwa wanacheza na Ethiopia na mechi imemalizika kwa sare ya bao 1-1. Katika mechi nyingine, Cape Verde dhidi ya Cameroon, kundi A, ambayo imemalizika pia kwa sare ya goli 1-1. Wenyeji Cameroon wamemaliza wakiwa kileleni katika kundi A wakiwa na pointi 7, huku Burkina Faso na Cape Verde wakimaliza wakiwa na alama 4 kila mmoja, na Ethiopia ikiwa ya mwisho kabisa. Lakini Cameroon na Burkina Faso ndio wamesonga mbele, huku Cape Verde ikisubiri kujua kama wataweza kusonga mbele kama nafasi tatu bora. Na maambukizi ya COVID yanaendelea kutatiza wachezaji katika AFCON. Pierre-Emerick Aubameyang huyo ameondoka katika timu hiyo na kurudi hapa London kurejea katika timu yake ya Arsenal kutokana na masuala ya kiafya. Alikutwa na maambukizi ya COVID alipowasili tu Cameroon tarehe 6 mwezi huu na akakosa mechi yao ya sare ile dhidi ya Ghana siku ya Ijumaa. Kiungo pia wa timu ya Nice Mario Lemina pia ameruhusiwa na timu yake ya taifa ya Gabon. Timu hiyo ilithibitisha kuwa na watu watano waliopata maambukizi ya COVID siku ya Jumatatu. Wachezaji Denis Bouanga, Nubi Fatso, David Sambisa, Serge Ngwali na Ulrich Eneme Ela wote watakosa mechi yao dhidi ya Morocco siku ya Jumanne baada ya kukutwa na maambukizi ya COVID-19. Na hatimaye kocha wa Algeria Djamel Belmadi anasema mabingwa hao watetezi wapo katika mazingira magumu katika kutetea kombe la mataifa ya Afrika. Algeria ilishindwa 1-0 na Equatorial Guinea siku ya Jumapili na sasa wako mwisho kabisa katika kundi E na wako kwenye hatihati ya kuaga mashindano mapema sana. Lazima wapate ushindi katika mechi yao ya mwisho dhidi ya Ivory Coast siku ya Alhamisi ili waweze kupata japo fununu ya kuweza kusonga mbele. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.